Maumbile kusimama wakati wa tendo la ndoa huwa inategemeana sana na mazingira ambayo unashiriki tendo la ndoa, nikimaanisha huyo mwanamke unashiriki naye tendo la ndoa na mazingira hayo ambayo mmeandaa kwa ajili ya kushiriki hiyo tendo. Na kusimamisha maumbile ni mchakato unaoanzia kwenye ubongo. Sasa ubongo unapokuwa umetulia, maana yake unakuwa na uwezo mkubwa wa kucreate zile hisia za mapenzi. Hisia za mapenzi zinapotengenezwa kwa kiwango cha juu ndipo zinaporuhusu maumbile yako yasimame kwa muda mrefu. Sasa ukiwa katika mazingira ambayo yanakukosesha uhuru, okay? Au uko na mwanamke ambaye hamuelewani au hauna hisia naye, ni rahisi changamoto ya maumbile kusimama ikakutokea. Lakini bado kusimamisha maumbile yako ya kiume huwa inaweza ikategemea sana na afya yako kiujumla. Mfano, mwanaume anapokuwa ana changamoto za magonjwa ya muda mrefu kama kisukari, pressure, changamoto za viungo na mifupa, matatizo ya mfumo wa mmeng'enyo wa chakula kama vile vidonda vya tumbo, bawasiri, huwa kuna uwezekano mkubwa wa kupata changamoto ya maumbile kusimama. Kwa nini? Kwa sababu mifumo hii mitatu, yani mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, viungo na mifupa pamoja na mfumo wa damu, huwa vina uhusiano mkubwa na mfumo wa nguvu za kiume, kwa sababu mifumo hii mitatu inashikilia mfumo wa nguvu za kiume kwa kiasi kikubwa. Nikiwa na maana ya mfumo wa damu ndio ule unaozungusha damu kuelekea kwenye maumbile yako ya kiume. Mfumo wa mmeng'enyo wa chakula ni kuna mishipa ambayo imetokea moja kwa moja kwenye maumbile yako ya kiume mpaka kwenye imepita kuelekea sehemu nyingine za mwili kupitia kwenye mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Lakini sehemu nyingine huwa ni huu mfumo wa viungo na mifupa. Kuna mishipa ya fahamu ambayo imepita kutoka kwenye uume kwenda kwenye ubongo kupitia kwenye uti wa mgongo. Kwa hiyo mifumo hii inapoathirika ni rahisi ukapata changamoto ya kusimamisha maumbile yako ya kiume. Unapojiona umekuwa ukishindwa kusimamisha maumbile ndani ya mwezi mpaka ndani ya mwaka mmoja, maana yake huenda ikawa ni tatizo ambalo linasababishwa na wewe mwenyewe kutokana na hautulizi ubongo wakati wa tendo, au ikasababishwa na mazingira unayoshiriki tendo, au wakati mwingine ikasababishwa na afya yako kiujumla. Muhimu cha kuzingatia ni hivi, unapoona umekaa muda mrefu zaidi ya mwaka maumbile yako yamekuwa yakisimama kwa shida, maana yake unatakiwa upate ushauri au umuone daktari kwa ajili ya ushauri zaidi. Kuna wakati unaweza ukafanya matibabu na kuna wakati inaweza ikawa ni jambo la kushauriwa na ukarudi katika hali yako ya kawaida. Karibu, nikutakie wakati mwema.